Rubaba TV.
Wakati vifo vilivyosababishwa na maporomoko ya matope vikiongezeka na kufikia idadi ya watu 49 huko wilayani Hanang, askari zaidi ya 350 wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ wameshawasili kwa ajili ya kusaidia shughuli za uokoaji. Mkuu wa Mkoa wa Manyara Queen Sendiga ameyasema hayo leo Jumatatu Disemba 4, 2023, na hii ni wakati akizungumza na kuongezeka kwa vifo hivyo ambavyo hadi jana Disemba 3, 2023 vilikuwa vimefikia vifo 47 na idadi ya majeruhi 87. Pia RC Sendiga amesema vifo vimefikia 49 na majeruhi mpaka sasa wamefikia 85, na askari wa JWTZ ambao ni wataalamu wa uokoaji wameshafika Hanang na watashiriki katika shughuli zote za uokoaji wa watu waliokumbwa na maafa ya mafuriko hayo. Aidha, mkuu wa mkoa huyo amesema mpaka sasa serikali imeshatenga maeneo matatu kwa ajili ya kuweza kuwasaidia hawa waathirika wa majanga haya, na mpaka sasa katika vituo hivyo watapokelewa na kupokewa huduma zote ambazo ni msingi na muhimu kwa binadamu. Sasa hii ni Rubaba TV, usiache kusubscribe, lakini pia tutaendelea kupatia updates ya nini ambacho kinaendelea huko Hanang ambapo mafuriko yametajwa kuweza kusababisha na kuleta maafa makubwa kwa wakazi wa eneo hilo.